Shida iko wapi na issue za tuzo sasa? Sababu kwenye Instagram account yako, of course this time ulikuwa na promote Nilinde kama sijakosea. Ulipost ukasema tangu niweke kwa hizo awards eti my song Sawa is the video of the year, hata haikuwa na video do. Ukapiga mahesabu za pesa ambazo zinaingia pale na nini na nini, haikuwa inakumekia sense. Around jamaa anatengeneza around 1.6 million according to wewe. Lakini msanii anakuja kupewa t-shirt, anakuja kupewa sijui mkate blah blah. Shida iko wapi na tuzo? Hebu tuongelee culture ya award yenyewe Nax Vegas. Are you confident? Unaamini kabisa kwenye tuzo ambazo tuko nazo mtaani?
Siamini.
Oh yeah?
Mwanzo mwanzo nilikuwa naamini sana kwa sababu kila dream lazima ianzie mahali.
Yeah. True story, yeah.
Unaelewa? Hata mimi saizi naimba hivi, sikuanza hivi.
Yeah.
Lazima kuna growth. Lakini kama huonyeshi growth ya ile ile tunaenda mahali over and over, watu wanachoka na wewe.
Yeah. The same thing every year.
Unaelewa? Yeah. Unaona kama kwa award mimi siwezi tumia, labda watu wangu wamenivotia labda na 10,000.
Yeah.
Mimi nimevotiwa na 10,000, alafu unakuja kunipatia yogurt ya 50, sabuni ya 30 na t-shirt ya Safaricom ya free.
Yeah. Yeah, free.
Ya free hiyo mmepatiwa.
A promotion.
Hata hizi vitu zingine pia mmepatiwa na makampuni huko mkakatakata zitoshe wasanii na glass fulani hivi ya 300.
Yeah. So unasemaje kama hii hesabu haingiani hivi basi the guys are making so much money out of effort za wasanii, lakini mashabiki hawa wasanii hawafai kutreatiwa hivi.
Yeah.
At the end of the day wana expect Kaleson ashinde sababu walimpigia kura, sababu anaimba vizuri.
Yeah.
Hii ni kama scheme fulani hivi, hii ni kama wizi, unacheki. Unajua tuko kwa 21st century, mwizi sio mtu ambaye anakuwekea bunduki. Mwizi anaweza amevaa suti, kona gari, wanakaa kwa AC rooms wametulia, unacheki.
Mtu smart, mtu smart, mtu wa mtu mwizi sahii ni mtu smart bana. Alafu anakuacha wewe mwenyewe utoe. Yaani hakuforce utoe. Anakuacha wewe mwenyewe utoe, umpatie. Akishaenda ndo unagundua kwamba nimeibiwa.
Umepigwa wewe.
So sahii wezi ni watu smart bana.
Yeah.
Yeah, so
It's a good thing. Yaani ukiona of course ni award zipi zenye unafaa kuingia into saizi tuseme?
hata sijui.
Kungekuwa na tuzo ambayo inafanyika pengine Afrima, najua wanafungua nominations either this month ama already hata iko open. Ungependa kuingia kwa category gani kama ulikuwa unaingia pale?
Kwa Afrima.
Yeah, Afrima Africa kabisa, awards zenyewe gala ina happen USA, mavisa tuna renew na nini.
Wani hata wasiniweke ati pali pakubwa.
Yeah.
Waniweke tu hapa kwa pricing. Yaani waniweke tu hapo kwa pricing. Alafu sasa nikishafika hiyo siku, sasa nitakuwa nimesha rise.
Yeah. Yeah.
Next year hawezi nirudisha hapo. Next year hawezi nirudisha.
To level up kidogo.
Yeah.
True story. Pia kwenye Instagram account yako kuna one day ulikuwa umepost kitambo sana. This around the time Unilinde bado inatoka, ma World Cup bado ndo zinakuja.
Yes.
Ulisema juzi nimekuwa nikiongea na Mungu na nikasikia sauti ikaniambia, my son, acha mambo mingi, tulia, fanya mziki na ufundi, naenda kukubariki. It has been repeating sana kwa akili yako according to you na hii post, na ukasema from today poleni sana watu ambao nimewakosea. Kwanza my fans, vitu mingi mnaona online tunakwaga tumeongea kama wasanii before attacking each other, lakini from today nimeacha juu Mungu amesema ananibariki nikuwe msanii mkubwa duniani, I must lead by example. Keep supporting.
Yes.
Hii ni post nzuri sana kwanza. Pili, hii ni post ambayo niko nayo na shida mingi sana. Tuanze hapo hapo kwa from today, poleni sana kwa watu wote ambao nimewakosea kwenye industry muziki ambao tuko nao Nax Vegas. Kaleson, uko na maadui sana.
Wako mtu akosi.
Oh yeah.
Mtu akosi maadui na marafiki pia wako.
True story.
So hiyo ni kitu automatic tu.
Maadui wako wago wanakuja kwenye angle gani kwa hii muziki ambao tunaufanya Nakuru?
Hawanipendi. Yaani kuna wengine wamewahi tuita mapipa. Yaani si hata mi peke yangu.
Yeah.
Alafu unapata kuna vikundi vikundi.
Yeah.
Ukienda kufanya na mtu fulani song, alafu unasikia, oh, unaenda kufanya na wale mapipa huko chini.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
So pia huyo mtu kama huyo pia ni adui huyo.
Oh yeah.
Kwa sababu kama huyo mtu unajielewa, wewe ni msanii, anajiona yeye ndio msanii peke yake, alafu tena ni msanii, unaelewa? Lakini ni kitu ya kawaida na hivyo ndio inafaa kukua.
Okay.
Tukikosa maadui tena nitashtuka sana. Sababu maadui wanafaa hata wakuwe wengi.
Okay.
Wakuje tu wakuwe wengi ndio unajua ni kama mafuta.
Wanakupropel.
Mafuta. Sasa wakati uko nao unaendelea kutia bidii, ukitia bidii kumbe unaenda mbele zaidi.
Okay.
Yeah.
True story. So sema hebu tuingie personal kidogo ama tuingie into specifics kidogo.
Hawa wasanii ambao wanakuita majina, wanafikiri Kaleson hawezi, blah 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 from day one. Unajua lazima upambane, lazima uface obstacle kama hizo. I don't know kama unaweza kuwa confident ya kuwataja or something like that. Sometime hata sio wasanii, wanaweza hata kuwa producers, wanaweza kuwa gatekeepers wa muziki, wanaweza kuwa presenters, wanaweza kuwa promoters. It's a big industry, my brother. Unaweza kuwataja, yani the last person ambaye alikudisrespect kwenye hii muziki alikuwa nani? Mbona ulionyesha like, this is too much.
Ni wengi, ni wengi, lakini hakuna haja niwataje kwa sababu sitakuwa poa.
Mashabiki wanaona online kwenye hii post yako ulisema mashabiki sisi, mi ni fan wako big time.
Yeah.
So mimi kama fan wako naona, mbona Kaleson huyu mbona mko hivi, you know what I'm saying? So kama shabiki hapo nauliza kama shabiki, yani hebu nitajie baadhi ya watu ambao wanakusumbua jamani.
Weje tu wako ni wengi sana. Kuna mtu amewahi nifanyisha mpaka kazi siku 2 ya roadshow na bado nika perform kwa event mpaka akanituma nikaleta producer mwingine hapo, sitamtaja juu nikimtaja lazima watu wataconnect.
Oh yeah? Wacha. Yeah. Oh yeah.
Nikaenda nikamleta kwa event na nini, mpaka walikuwa wananipatia gari. Hiyo wakati sikuwa mpoa sana, wakaniambia ndio kifungu mwende.
Yeah.
Yaani alafu madansa wenye tulikuwa nao kwa road show wakalipwa na nini, mimi nikaambiwa utalipwa kesho.
Yeah. Okay.
So kufika kesho, wakaanza kunizungusha.
Okay.
So nipe pesa, enda kwa fulani, enda kwa fulani, enda kwa manager, enda kwa fulani.
Yeah. Oh yeah.
So mimi nikaboeka, nikasema ni sawa, acha niende. Alafu baadaye akakuja akaniambia, aki usiende hivyo, acha hata tukupatie kitu. Akakuja akanifinyia pesa hivi kwa mkono hivi. Mimi nikakasirika, wamenipatia 1000 kwa siku 2.
2 days, you know.
Nikakasirika sana, naenda nikiangaliaga hiyo 1000 nimepewa. Kwenda kuangalia hivi kumbe ni 100. Ai, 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 ai.
Which year was that year? This year ama last year?
Ai, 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 ai. I guess 2019, 22, 2019.
Ilikuwa month gani?
Maybe sikumbuki poa, sikumbuki poa.
Yeah. Oh yeah.
Lakini I guess hapo 2019 hivi wakafanya mpaka nafanya shughuli yao, mimi nikapoteza nini kazi yangu, nilikuwa nafunzana dance mahali.
Okay. Yeah.
So ikapotea, nikaambiwa juu umechelewa usiwahi kuja.
Usiwahi kuja tena. You know.
Yeah, na nilikuwa nalipwa vizuri sana parawa.
I got you.
Yeah.
The other day Sanaa Sector walitoa list yao. Shout out to Lepade by the way kwa kazi poa ambao wanafanya. Walitoa top 4 hard working musicians kwa hii Vegas City.
Yeah.
Willy, King Willy number 1 of course. I think walikuwa wanaangalia kwa angle za subscribers na videos na nini. Wakakuweka number 2, wakaweka Veril, wakaweka Kevin Medit. Hiyo ile ndo top 4 ambayo iko pale according to Sanaa Sector.
Yeah.
Unapunguza nini kwa hii list na unaongeza nini?
Asipunguzi siongezi, kwa sababu hao ndo wachambuzi na waliona ikuwe hivyo.
Yeah. Oh yeah.
So hiyo ni kazi yao ya kupunguza, kazi yao ya kuongeza.
Okay. Wewe haungependa sana, ni kama neno la Mungu. Don't add anything, don't remove anything.
Yeah.
Nakubali sana sana sana.
Kabisa.
Sema wewe bado uko Sanaa Sector saizi. Kuna time hata ulikuwa unafanya hizi kazi za presenting vizuri sana, ulikuwa unafanya.
Nilikuwa nafanya hapo sana sekta na nini, but tulisimama kidogo na nini na nini, so nikawacha kidogo. Yeah.
Yeah, for some time.
Yeah.
Lakini dream ambayo uko nayo pia. Unajua uko wewe ni sidhani kama kuna kitu ambacho huwezi fanya.
Yeah.
Yeah, huwezi tu kosea watu or something.
Inafanya
Umedo vitu vingi sana.
kabisa.
Yo guys, tuko na Kaleson, tunapiga naye mastori nyingi sana sana sana. Bado niko na 2-3 questions ambazo zimekuja hapa, zitakuja kujibiwa kwenye link ambayo inakuja hapo mbele. Kaleson, inabidi right now kenye tunaenda kudo saizi, kuna rafiki yako mmoja ambaye waga unamkubali sana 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 kwenye angle za vocals na kila kitu, anaitwa Mima Shafi.
Yeah.
Saizi kenye nataka ufanye ni maybe asikizi saizi ako busy na vitu vyake, atakuja kucheki tu baadaye. Wewe Mima unaweza mshow nini unacheki kenye una envision kwa Mima Shafi ambayo haijafanyika kwenye maisha yake, hajaifanya, na unaona huyu msichana anaweza kasababisha sana something like this, this, this or that. Yani ungependa kumshow kwenye microphone size before tuendelee kupiga mastori.
Mima labda ajui, lakini Mima ule ni mtu mwenye hata anaweza perform hata kama ni the whole day.
Wacha. Yeah.
Hata kama ni the whole day. Na naambia Mima siku moja aweke event yake mwenyewe.
Yeah, concept events too.
Yake tu mwenyewe. Alafu aimbe.
Yeah.
Na watu watakuja. Na mimi hata akilipisha pesa ngapi, nitakuwa number one fan. Hata akilipisha 10,000 kwa entrance, mimi nitakuwa mtu wa kwanza nalipe hiyo 10,000.
You gonna be there. Yeah.
Niingie kwa event ya Mima kwa sababu ni msanii mkubwa sana.
Oh yeah.
Maybe tuseme tunaishi leo, kesho labda haijafika, lakini kesho ni nzuri zaidi ya leo kabisa.
Yeah. Yeah. True story yani. Yajayo yanafurahisha.
Yeah.
Hiyo event hata mimi singependa sana kukosa because of so many reasons. Let's go back in the days tusikilize Hosana ya Kaleson, lakini remember ndo mwisho imetoka. That's a brand new video inapatikana online. Kaleson leo hajakuja peke yake. He got a whole team kabisa bado kwenye speaker size, so don't you worry. Watakuja kuongea na wewe, bado tuko na time kabisa. Ni saa 7 saa za Afrika Mashariki.